Nimeweza kuita fundisho la leo ni fundisho linaitwa New Age Agenda. Yaani eneo hili ni kubwa na hatuwezi jifunza mambo haya yote, na lazima tuweze kuivunja katika vipengele vidogo vidogo. Tunachofanya hapa ni vipengele vidogo vidogo ambavyo tutaviweka pamoja ili tuweze kupata fundisho zima la ushambulizi dhidi ya Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu kama na uungu wake. Nani huyu ambaye yuko nyuma ya msisimko huu wa kisasa? Napenda kusema kwa huzuni kwamba ni nguvu zile zile ambazo zinafanya kazi hizi. Nyuma ya kila kitu ni kama utando wa buibui ambao unafunika kila mtu. Mtu ambaye amefanya kazi hii sana, ambaye ameweza kuisukuma kazi hii, anaitwa Teilhard Chardin. Teilhard Chardin alikuwa nani? Hebu fikiri sasa. Huyu alikuwa Mjesuiti, kasisi wa Kijesuiti. Aliweza kuona ndoto kwamba ubinadamu utaungana na Mungu na kila mmoja ataweza kujua uungu wake katika pointi ya Omega. Imani hii imeweza kuwasisimua wengi viongozi wa kisasa. Kila kitu ninachosema inanukuu na sisemi chochote hapa. Anasema kwamba Chardin ni mmoja mwandishi anayenukuliwa sana hasa hasa na hawa wanamizimu wapya. Kwa hivyo msisimko huu ama mfumo huu wa New Age unaonekana tena na tena. Chardin mwenyewe aliandika kwamba kuna muungano wa dini kwa Kristo wa kimataifa ambaye anawakidhi wote. Jambo la kushangana. Inaonekana kwamba ndio njia pekee ya kuukomboa dunia na ndio dini pekee ya siku za usoni itakapozaliwa. Kwa hivyo, ikiwa tutaenda kuanzisha mfumo wa Kilusiferi, unakumbuka kwamba tulisema kwamba Wajesuiti ambao wanatumia Freemason wameweza kumuinua Lucifer hadi kufikia kiwango cha uungu na kumshusha Kristo chini. Wanamtafuta Kristo wa kimataifa ambaye anakidhi wote, na hivyo basi wamtaki Yesu Kristo kwa sababu hii inamtenga kando na wengine. Siri za Wanosti, hii ni maandishi ya wa New Age ambayo yameweza kuwekwa katika misingi ya Kinosti ambayo inamtoa Yesu kama kafara pekee na kumbadilisha na Lucifer ama binadamu kama Mungu wa mwisho. Kuna wa Ebionites, kuna wa Marcionites, kuna wa Nosti na wa Thomasin. Hawa wote wanafundisha kwamba Yesu Kristo alikuwa tu binadamu wa kawaida na kwamba sisi ni Mungu na kwamba uungu wa Kristo ina uwezo tu kulinganisha kwa namna tu jinsi ambavyo sisi ni Mungu pia. Nyuma ya mambo haya, kanisa ya Kikatoliki ndiyo inaongoza wanamizimu katika hatua zote. Wana mabishop ama maaskofu wanaofanya kazi hii ya kimizimu. Huyu ni bwana aliyekuwa anaitwa Don Bosco na alikuwa na maono katika mwaka wa 1862 aliposema kwamba aliona meli ya Injili ikiweza kutua nanga katika nguzo za imani. Yaani wakiweka meli hii ya Injili katika nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ilikuwa ni ya Eucharisti, ambayo inamaanisha kwamba Yesu Kristo anatolewa kafara tena na tena na tena. Ni kusema kwamba Eucharisti inasimamia kifo cha Kristo kila siku kupitia misa na katika kila saa jinsi ambavyo wamefanya, inafanya kwamba Kristo anabaki amesulubishwa kila saa. Ni mwili wa Kristo. Na Eucharisti ni ule kusherekea ushindi wa Lucifer juu ya Kristo. Na nguzo ya pili wanaosema ni ndogo, juu yake kuna sanamu ya Maria inayomaanisha kwamba Yesu Kristo ameweza kuondolewa na mpatanishi mwingine kuwekwa.
Hivi ndivyo tafsiri ya maono haya. Ni kusema kwamba katika Ukatoliki ni kusema kwamba ni kukubalika kwa Maria na Ukaristi katika dunia nzima. Kwa hivyo haijalishi utaweka Mungu yupo mume ama mke, kwa sababu wote walikuwa wanabadilisha mwanaume ama mwanamke, kwa sababu ni Mungu mke mume. Hata ukiweka Apollo pale, ukiweka Osiris, haijalishi kitu, kwa sababu inamaanisha kitu kimoja, kwa sababu Blavatsky anasema wanamaanisha kitu kimoja. Mwanzo 3:1-6 inasema kwamba naye joka alikuwa mkaidi kuliko wanyama wote wa mwituni, na akamwambia mwanamke, je, Bwana amesema msile miti yote ya bustani? Na mwanamke akamjibu joka kwamba tutakula miti yote katika bustani, lakini tunda la mti ulio katikati Bwana amesema hamtaila wala kuigusa, kwa sababu mtakufa. Naye joka akamwambia mwanamke, hamtakufa hakika, kwa sababu Mungu anajua kwamba siku mtakula tunda hilo macho yenu yatafunguliwa na mtakuwa kama Mungu, kujua mema na mabaya. Hiyo ndilikuwa vita vya kwanza pale Edeni. Swali, Mungu alisema kwamba mtakufa hakika. Joka akasema hamtakufa hakika. Kuna mmoja wao anayedanganya. Mmoja anadanganya. Ikiwa umekufa hakika, hivyo basi wewe umeumbwa, kwa hivyo wewe si Mungu. Na joka anasema kwamba kwa mkikula tunda hili mtajua kwamba nyinyi ni miungu. Uongo mkubwa. Hii ni uongo mkubwa wa Edeni. Ni wazi kwamba Ufrimason unasema kwamba haya mambo yalibadilishwa, kwamba ni shetani, jinsi ambavyo tuliona, aliyesema ukweli na Yahwe ndiye aliyedanganya. Hivyo ndivyo tulivyoona katika mafundisho ya Kifrimason. Wamebadilisha mambo haya. Kwa hivyo hili ni fundisho la kati la Kijesuiti, kwa sababu Wajesuiti ndio waliotengeneza Ufrimason. Na mwanamke alipoona kwamba mti ule ni mzuri kwa chakula, yani hamu ya kula, na kwamba ilikuwa inapendeza kwa macho, na kwamba ni mti ambao ulitamanika kumfanya mtu awe na hekima, ulikuwa na shida hapa, akachukua tunda lile na akala, na akampa mume wake na wakala. Hiyo ndio ilikuwa vita pale Edeni. Ikiwa hiyo ndio mwanzo, kwa hivyo mwisho itakuwa vile vile. Kwa hivyo ushindi ambaye joka alipata hapo awali atataka kupata tena hapa mwisho. Kwa hivyo kuanzia siku zile za Mary Baker Eddy alianzisha kikundi cha kisayansi cha Ukristo. Kwa hivyo hapa tunapata vikundi vya ambavyo vinajiita Ukristo, lakini inafundisha vitu ambavyo vya Kikristo. Hii ni njia ya kijanja. Kila mtu anadanganywa hapa kwa sababu jina Ukristo unatumika. Kwa hivyo basi ina ladha ya Kikristo, lakini hapana. Anaandika katika kitabu chake Sayansi na Afya, ambaye iliweza kupigiwa kura kama kitabu cha 75 kwa wanawake, ambayo maneno yake yamebadilisha dunia na chama cha wanawake cha Marekani. Huyu ni mwanamke maarufu sana, yaani vitabu vilivyoandikwa kubadilisha dunia. Je, Mary Baker Eddy aliandika nini? Kuna vitu hapa, kitabu chake hicho ni kitabu cha kidini ambaye inatumika sana kama kitabu cha dini kama Biblia. Uovu hauna uhakika, sio kitu wala sehemu, bali ni imani tu ama dhana tu ya kimawazo. Ukurasa 71. Napenda kuuliza swali hili, huyu aliishi katika sayari gani? Labda si hii ya huku. Yesu Kristo, yaani binadamu mkuu katika uungu, ikiweza kukaripia na kuharibu makosa na kuleta katika uwazi kutokufa kwa binadamu. Kwa hivyo Yesu Kristo Ni mfano tu kwamba sisi hatufi. Je, Mungu hakusema kwamba tutakufa hakika? Je, hakusema hivyo? Alisema hivyo, lakini huyu anasema hapana, kwamba binadamu hafi. Kumbuka kwamba ule undani na ule mtu asiyekufa ameweza kuwepo kuanzia hapo awali. Lakini hapa anasema hapana, kwamba sisi hatufi na tutaishi milele. Kifo ni dhana tu, ni uongo wa binadamu. Hakuna uhakika wa kufa kwa sababu inaenda kinyume na uroho wa ukweli wa mambo haya. Kwa hivyo hakuna kifo. Nani alisema kwamba hatutakufa hakika? Ni joka aliyesema hivyo. Nafsi ni ule uungu wa undani wa mtu na haitendi dhambi. Kwa hivyo kutokufa kwa nafsi, hii ni fundisho la kushangaza. Kwa hivyo sisi tuko mara mbili, mwili unakufa na nafsi haifi, na huyo hatendi dhambi. Hiyo ni fundisho la Kinosti ambayo Wanikolai waliweza kuipenda, na Biblia inasema kwamba Mungu anaichukia, kwamba ati mwili huu tu ni ganda na haijalishi kitu utakifanyia, na utafanya chochote, utafanya uzinifu na utende chochote, na baadaye utaiangusha na kuendelea katika kutokufa. Mungu alisema kwamba mmeamriwa mara moja kufa na baadaye hukumu. Hiyo ni jambo tofauti kabisa. Kwa hivyo hii inaenda kinyume na Biblia na ni kama lugha ya joka. Anaandika kwamba binadamu, yani mume na mke, wamezidi kuwa na Mungu na wamekuwa na ulinganifu katika baba mama, Mungu baba mama. Kwa hivyo hii ni Lucifer, hii ni fundisho la Kilusiferi, na huyu Mungu mama baba si haiendi sawasawa na Mungu. Labda ingeandikwa kwamba wazazi wetu mlio juu mbinguni, jina lenu litukuzwe. Biblia haijaandikwa hivyo, inasema baba yetu uliye mbinguni. Kwa hivyo hii ni shirika ambalo linajipa jina la Kristo lakini sio la Kikristo. Kwa hivyo kuna kikundi kingine kinaitwa Wamormon, wanaitwa ati Latter Day Saints, yani watakatifu wa kisasa. Yesu anatumika tu hapa tena, na maneno haya yanatoka katika malaika huyu hapa anayeitwa Moroni. Sitaki kuzungumzia neno hili, lakini hapa amesimama juu ya ulimwengu na anapuliza parapanda yake. Angalia kanisa hii haina dirisha, kama inafanana na makanisa ya Kimasoni, na mwanzilishi wa kikundi hiki alikuwa anaitwa Joseph Smith. Joseph Smith alikuwa ni Mfrimason wa shahada 33. Hii inakuambia nini? Mungu wake alikuwa nani? Kama alikuwa ni Mfrimason wa shahada 33, Mungu wake alikuwa ni Lucifer. Huyu ndiyo mfuasi wake aliyekuwa nabii aliyefuana, anaitwa Brigham Young, aliyefuata Joseph Smith, na pia alikuwa ni Mfrimason wa shahada 33. Hebu tuweze kuangalia kanisa ya Yesu Kristo wa watakatifu wa sasa ilianzishwa na Joseph Smith, alikuwa Mfrimason, na Brigham Young aliyemfuata alikuwa Mfrimason. Kulingana na kitabu Black Robe, Brigham Young alikuwa ni rafiki wa Peter de Schmidt, mmoja wa maarufu mjesuiti wa Kimarekani katika karne ya 19. Tunawapata mahala pote na hawapo mbele, wako nyuma tu ili wasiweze kulaumiwa. Wengine ndio wanaolaumiwa. Hapa Joseph anapokea kutoka katika malaika Moroni katika kitabu chake hicho cha dhahabu na mafundisho lake. Hebu tumuulize kama mambo haya ni kweli. Yaani tuende katika vitabu vyake, katika kitabu chake History of the Church. Jioni nilipata shahada la kwanza la Freemason katika Nauvoo, katika ofisi yangu. Nilikuwa katika loji ya Kimasoni na nikafika katika digrii za juu. Hapa tunamsikia yeye mwenyewe anayesema hatuwezi kukataa Umormon ulianzishwa na Freemason ambaye inaweza kuthibitiwa na Wajesuiti.
Je, fundisho lao ni nini na kwa nini waweze kuanzisha dini hii ambayo inaongoza nchi kadhaa katika Marekani na pia inaongoza katika kazi zote za kwenda katika anga za juu? Kila mtu ambaye ameenda katika anga za juu ni Mormon ama ni Freemason. Sio hiyo tu, ni shirika ambayo ina database kubwa sana duniani. Watataka kujua kila kitu, kuanzia wewe ni nani, wazazi wako ni nini, unaishi wapi, umefanya nini, kila kitu kukuhusu wanahitaji. Hii ni database ambayo itatumika katika siku za awali katika mambo ya kuuza na kununua na nani atapata nini katika mpango ambao unakuja hivi karibuni. Wameweza kufanya kazi kubwa kwa ajili ya Wajesuiti. Ukiangalia Umormon, wana matambiko yale yale tu, wana mavazi yanayofanana. Katika salamu zao ni tofauti kidogo, lakini zinafanana tu. Na hii ni kanisa yao kubwa katika mji huu wa Salt Lake City. Na unapoona hapa ni kanisa lililofungwa kabisa. Unapoangalia pale, utaangalia jicho linaloona ikiwa na salamu za kimasoni, utaangalia mwezi na nembo za Baal Hadad, na utaangalia pentagram zilizowekwa chini, ambapo mchawi anasema hivi kwa mchawi, pentagram iliyowekwa juu chini ina kazi moja tu, kuita nguvu za shetani na kuleta ufalme wa shetani katika ulimwengu. Kwa hivyo hii ni nembo ya kimasoni inayowekwa katika makanisa yao. Utakuta pentagramu ya kishetani kama ni kitu cha dhamani mno, ikiwa utataka kuziita nguvu za shetani, ni kitu cha nguvu sana ambacho ni nembo ya Microsoft ambayo inaleta nguvu za kishetani, na hakuna neno yenye nguvu kama pentagram ya kishetani. Kwa hivyo utashangaa kwamba iko katika bendera nyingi katika ulimwengu. Mambo ya kutisha hayo. Kwa hivyo unapoangalia katika kanisa ya Kimormon, utaangalia katika hali zao za juu chini, na nembo hizi zote zipo katika makanisa ya Kimormon. Jicho linaloona pale, jua wako miduara, walikuwa na pointi katikati, na baadaye wamekuwa na usiri fulani na wameutoa katika makanisa yao. Katika eneo hilo utapata nyota ya Daudi na mambo haya yote yako katika Umormon. Hapa ni urejeshwaji wa ukuhani wa Aroni. Wanasema kwamba wao wana ukuhani katika Aroni, na hii ni kufuru. Je, nani aliye kuhani mkuu milele? Yesu Kristo. Inamaanisha kwamba wanachukua kitu ambacho ni cha mtu mwingine. Wanamuiba Kristo Yesu, kazi yake na nguvu yake. Kathy Burke katika kitabu chake hicho anasema kwamba umasoni na umosin unazungumzia ukuhani wa Melkisedek. Katika Scottish Rite Freemason, katika digrii ya 19 nasema Grand Pontiff. Katika sherehe hii mwanafunzi anaweza kutakaswa na mafuta na kuingizwa katika eneo hilo la Melkisedek. Biblia inasema kuna mmoja tu aliye wa kiwango hicho, na katika Ufrimason wanafanya hivyo. Waibrania 5:5-9 inasema kwamba Kristo alifanywa kuhani mkuu na akaitwa kuhani mkuu wa Mungu kwa namna ya Melkisedek. Lakini wa mashetani wa Mormon na wa Mason wanajisifu na kujichukulia ukuhani ambao ulipewa Kristo peke yake. Kwa hivi tunapoita mambo haya ushambulizi mkubwa, utaona kwamba pale nje wameweza kuandaa mambo haya ili kumnyang'anya Yesu nguvu zake na ukuhani wake. Hapa ni kwaya Waimbaji ama eneo la uimbaji wa Wamormon. Hapa ndipo wanapoimba kwaya ya Kimormon. Je, nani hajawahi kushikwa na kuguswa na kwaya hii? Ni kwaya ambayo inaimba nyimbo tamu ambayo unaweza kufikiria, na ni maarufu sana duniani kwa nyimbo hizi. Ikiwa basi utajua kwamba katika umashetani utaweza muita pia Kristo, kwa sababu Yesu Kristo inamaanishwa Yoshua, inayomaanisha kwamba Yoshua yani Yahwe ambaye ni Mwokozi, na shetani anachukua jina hilo. Kwa hivyo utaimba nyimbo hizi kwa roho mwingine. Kwa hivyo hawa wa Mormon hawajui kitu wanachokifanya, kwa sababu katika Umormon kuna digrii tofauti ambayo unafundwa katika viwango tofauti tofauti, na wao huingia kanisani bila kujua chochote. Wanasema maneno mazuri ambayo wamesoma na hawajui hata kitu wanachokisema. Unapoangalia hapa katika Umormon utashangaa, inapendeza. Hapa walitumia hela nyingi. Je, fundisho la Kimormon ni nini? Katika sehemu ya 27 inasema hivi: Wamormon wafundisha kwamba Adam alikuwa Mungu. Katika Journal of Discourses sehemu ya 4 inasema, hii ni maandishi yao rasmi, kwamba dhambi zingine huweza kupatanishwa kwa damu za mtu mwenyewe. Hiyo haiendi sawasawa na Biblia. Kitabu cha Wamormon anasema kwamba Yesu aliyezaliwa huko Yerusalemu, haiendi sawasawa na Biblia. Katika Journal of Discourse volume ya pili inasema kwamba Kristo aliweza kumuoa Mary, Martha na wengine. Hii itakuruhusu kupata wanawake wengi. Wanakataa upatanisho. Kitu cha kushangaza katika fundisho ya binadamu ni fundisho la upatanishi kwa imani pekee ambayo imeingia katika roho ya wengi kuanzia siku zile za wanamatenganisho. Katika kitabu hicho, huyu ni Joseph Smith anapoandika kurejeshwa kwa mambo yote hapa. Je, hii siyo mambo ambayo Westcott na Hort walioyasema? Hii ni fundisho la Kimasoni na Umormon ni kitengo cha Freemason ambayo inajificha kama dini ya Yesu Kristo. Katika kitabu cha Wamormon, kitabu Nefsi, inasema kwamba Adamu alianguka ili binadamu waweko, na binadamu wapo ili wawe na furaha. Kwa hivyo Adamu aliweza kuanguka ili wanadamu wafurahie. Jambo la kushangaza. Hii ni fundisho la ngono, inaenda kinyume unapoingia ndani, na sitaki kuzungumza kuhusu mambo haya ambayo yanafanyika katika vitengo vikuu. Jambo la kweli ni kwamba ikiwa Wamormon atakufa, atakuwa na mabikira wengi ambao watamfurahisha pale juu, na kwamba Mungu wao ameweza kuwaoa wanawake wengi, roho yani, na kitu anachokifanya ni uzinifu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili kutoa roho ambazo zitaingia kwa binadamu kuwatengeneza binadamu. Ni fundisho za kushangaza katika vikundi hivyo. Sterling W. Singh alikuwa mwanachama, aliweza kuandika katika kitabu hicho Deseret News katika mwaka wa 1965 kwamba katika Kristo Adamu anasimama kama kichwa, kwamba Adamu alipoanguka alianguka katika njia sawa, kwamba alipokufa alianguka kuelekea juu na Yesu kamuita, kwamba unapoanguka unapata hekima, unakuwa kama Mungu, kwamba utakwenda juu na hautashuka chini. Brigham Young anasema Shetani alisema ukweli kuhusu Mungu na siwezi kumlaumu Hawa na singe mlaumu kula tunda hilo. Kupitia karama ya dhambi tumepata kuwa Mungu. Je, ni shetani anayezungumza hapa ama ni Yesu Kristo? Hii ni fundisho la kishetani. Alikuwa pamoja na Mungu na binadamu alikuwa pamoja na Mungu, na ukweli huo haukuumbwa. Umormon ni Ufrimason inayojificha kama dini ya Yesu Kristo, ikiwadanganya wengi na inatumika tu kama kitu ama chombo cha kimasoni. Wakatoliki wanasema vile, oh, dhambi iliyobarikiwa iliyoleta Mwokozi. Na unaona sanamu hii hapa, hatujui kama ni ya Yesu ama ni chochote. Kristo, shetani anasema kwamba anataka kumuiga Yesu Kristo, lakini siwezi jua hadi Kristo atakapokuja.
And if you go and look in the book Two Babylons, you'll see that
Huyu tunaye kiongozi Joseph Smith, na utakapotazama hapa juu utaangalia mzinga wa nyuki, na utakapoangalia katika kitabu cha Babiloni ni nembo ya kipagani. Ni kisa cha kushangaza. Unaangalia kwamba dunia inaongozwa na waabudu mashetani, na hao waabudu mashetani wapo katika familia. Unaangalia kwamba kuna familia za kimashetani ambazo zinaongoza dunia, na watu wengine wanasema kwamba kuna ati familia ambazo zina muungano na hawa nyoka fulani fulani. Je, inawezekana kwamba kuna familia ambazo zinaongoza dunia na wanatoka katika familia za kifalme? Kuna familia za kifalme zilizoondolewa na kuharibiwa kutoka katika uso wa nchi kupitia katika ujanja wa kijesuiti, na zingine zimeweza kuwekwa. Kwa mfano katika Uingereza, wale ni Wamason wamewekwa pale. Unaona pale malkia ni malkia wa Bilderberg na ni mwabudu mashetani. Na kuna familia hizi ya kifalme, na hizi familia zinaongoza na kudhibiti ulimwengu. Je, hebu tuangalie hili hapa. Kuna familia wa Holland ambayo iliweza kuchapishwa katika kanisa ya Kimormon, ambayo inatuambia nini kuhusu mambo haya. Familia moja kwamba babu wao wa zamani, familia moja. Angalia hii wewe. Joseph Ira Hale, huyu bwana maarufu. Joseph Smith, huyu ndio mwanzilishi wa Wamormon, yupo katika familia hiyo. Ana babu wao wa zamani mmoja. Emma Hale anatoka katika familia. Hata Winston Churchill ana babu wa zamani mmoja. Franklin Delano Roosevelt ana babu wao wa zamani mmoja. Richard Nixon pia ana babu wao wa zamani mmoja. Hata utaniambia hata Rais Ford alikuwa na babu mmoja tu wa zamani. Hata George Bush alikuwa na babu yule mmoja tu, na yule George Bush Jr. mdogo pia alikuwa na babu mmoja. Jambo hili linashangaza. Unaamini mambo haya? Hata kwamba wanatoka katika maeneo tofauti ya dunia, ati wanatoka katika familia moja. Je, unadhani hiyo ilitokea tu kiajali? Sitaki kusema mengi kuhusu jambo hala, lakini inashangaza kwamba wanatoka katika familia moja, kutoka katika Churchill. Je, marais wangapi kutoka Marekani? 1, 2, 3, 4, 5 katika nchi ya Marekani, na wengine kutoka upande ule mwingine, na hata yule mwanzilishi wa Kimormon anatoka katika familia moja. Na unapoingia katika Wamormon na NASA utapata kwamba watu wakuu walikuwa wote Wamormon ama walikuwa wa Freemason. Unapoingia katika makanisa ya Kimason utapata picha ya marais na utapata hao watu wanaokwenda juu katika anga za juu. Hii ni kitabu kikubwa cha Wamason, yani kalenda kubwa ya Wafreemason, na inakwambia mambo ya kushangaza. Je, nani anayejua mtu huyu?
President just above.
Anaitwa Aldrin. Je, nani anayejua huyu? Huyu ni Colonel John Glenn, alikuwa Mfreemason wa juu. Ni wengi mno. Tumeweza kujadili kuhusu hawa Marais wote hawa wamekuwa ni wa Freemason, na utapata katika wa Freemason. Ufreemason uko nyuma ya mwamko huu wa kisasa, na ukiangalia katika gazeti hii ya wa Freemason inayoitwa The New Age, na kwa sababu ilikuwa inaleta kuogofya, wakabadilisha jina. Watu wengi wameniambia kwamba sina vitabu hivyo ninayozungumzia. Kwa hivyo nikaweza kuchukua na nikazipiga picha, utaiona pale kitabu ya Park, Morals and Dogma, kitabu cha Blavatsky iko pale, kuna encyclopedia na nyingi sana. Watu wananiambia kwamba nilizipiga tu sehemu fulani na nikaziweka pale, lakini siku nyingine nitaweka katika mikono yangu na katika mdomo wangu. Niko na vitabu hivi. Huyu ni Alice Bailey. Huyu ni kuhani mkuu wa kike na nabii wa kike wa New Age, na kumbuka kwamba alipata mafundisho kutoka kwa Djwhal Khul, na tuliweza kuzungumzia mambo haya hapo awali. Mambo ya Walawi inasema kwamba usiwageukie wachawi na wenye mapepo wala kuwatafuta, kwa maana mtaweza kutia unajisi nao, kwa sababu mimi ni Mungu Bwana wenu. Na jinsi ambavyo imeweza kuamriwa kwa ajili ya binadamu wote, kwanza kufa, baadaye hukumu. Waebrania 9:17. Hebu tuweze kusikia mafungu haya wazi, ili je, haya maneno yanapokuja yanaenda tofauti na maneno haya? Huyu mwanamke ameandika vitabu vingi kuliko wanawake wote katika karne zilizopita. Huyu ni mwandishi maarufu sana wa wakati wetu, Alice Bailey. Vitabu vyake viliweza kuchapishwa na kitabu kilichoitwa Lucifer Publishing Company, na baadaye wakaweza kuibadilisha kuita Lucis Trust. Kuna mwanamke mwingine ambaye ameandika vitabu vingi pia katika karne hii, katika karne zilizopita. Kuna wanawake wawili tu ambao wanaweza kushindana kwa mambo haya. Kuna huyu hapa anayeitwa Alice Bailey na kuna mwingine nitakaye mleta katika fundisho lijalo. Nakumbuka kwamba kuna mwandishi mwingine ambaye ameandika mengi kuliko hata huyu. Kitabu chake Problems of Humanity ikiwa na nembo za kimasoni. Hii ni kutayarisha watu kwa kuja kwa Kristo, kusahau yaliyopita, na nitaweza kung'ang'ana kufikia hali ya kiroho cha juu, na nitaweza kukutia wakfu kwa yule ajaye, na nitafanya kila chote kuwatayarisha binadamu kwa mambo hayo, na sina lengo lingine la maisha. Huyu ni Alice Bailey anayeandika. Huyu anayekuja siye Yesu Kristo, kwa sababu huyu ni mwabudu shetani. Kwa hivyo nani anayekuja? Huyu ni Lucifer, lakini wanasema ati ndiye Kristo. Je, ni mwamko gani unaomsubiri the Christ? Huyu ni wa Mormon, kwamba ati huyu Kristo atakuja katika kanisa lao katika Salt Lake City. Na kuna mwamko mwingine ambao utaweza kushangaza, inaitwa wa Jehovah Witness. Na kuna wa Jehovah Witness wengi mamilioni katika ulimwengu wa sasa. Wa Jehovah Witnesses iliweza kuanzishwa na bwana anayeitwa C.T. Russell katika mwaka wa 1852 hadi 1916, na yeye ndio mwanzilishi wa Jehovah Witness. Wanakataa kabisa kwamba hawana mwingiliano na Wamason, na huyu bwana alikuwa ni Mfrimason wa shahada 35. Inachosha mambo haya, inachosha. Hebu tutazame ili tuone nini tunaweza pata. Angalia Divine Plan of the Ages. Hii ni fundisho ya kwa wanafunzi. Angalia nembo wanayotumia pale ni Mungu Ra. Huyu ni Mungu jua Ra ambaye analinganishwa na Shamash. Huyu hapa ndio Watchtower ya awali katika Disemba 1, 1916. Hii haiwezi katalika. Niliweza kuipiga picha mimi mwenyewe na niliona pale Kuna nembo ambao wa Freemason wanatumia, kuna nembo ya kimasoni, na anaweza kueleza hapa jinsi ambavyo Russell aliweza kufa. Hapa ndiyo maelezo ya wazi wa mshiriki wake kwamba aliweza kusimama, hebu nitengenezee toga ya Kirumi. Alikuwa anakufa na akamtengenezea toga ya Kirumi. Sikuelewa alicho kimaanisha kwa sababu sikumtaka arudie kwa sababu alikuwa amechoka sana, kwa sababu alikuwa anarudia kila kitu. Ndugu Russell, sitaki uweze kurudia kitu. Na nikamwambia ndugu Russell, sielewi unachokisema, nitakuonyesha. Na akachukua ile sheet na akaifunga pale. Hivi ndivyo ambavyo masoni mkuu anavyotaka kufa anapofikia katika kiwango cha kufa. Kwa hivyo matambiko ya kimasoni inaelezwa hapa. Kwa hivyo Russell alikuwa Mfrimason, Mfrimason wa shahada 33, tupende tusipende. Kwa hivyo hii ni kikundi cha kimashetani ambacho kinajifanya kwamba inamwakilisha Yahweh.
I got this information.
Unapoangalia katika kaburi lake kuna nembo ya kimasoni, na katika Watchtower za hapo awali ilikuwa na nembo hizi hapa, na utaiona pale, utaiangalia katika Watchtower za hapo awali. Lazima uwe na zile za zamani. Nilipata ujumbe huu katika Jehovah Witness ambaye aliweza kubadilika na kuongoka. Unapoangalia katika mafundisho ya wa Jehovah Witnesses, wameweza kutoa unabii mwingi kuliko makundi yoyote, na kila moja ili haikuweza kufanyika, iliweza kuwa sufuri. Katika mwaka wa huo 74 walisema Kristo angekuja, 1878 kufufuka, kwamba iliweza kufanyika lakini watu hawakuona. 1881 ati mlango wa rehema kwa mataifa inafungwa. 1914 Armageddon haikutokea. 1915 Abraham, Isaac na Jacob wangefufuliwa, haikutokea. 1918 makanisa yangeharibiwa. 1920 ati mataifa yangeweza kutoka. 1925 ufalme ungeweza kutengenezwa.
Not one single prediction.
Na kuanzia mwaka huo ati watu wote wangeweza kumuita Abrahamu ambaye angeishi Yerusalemu na wapendwa wao wangefufuliwa. Hakuna jambo kama hilo limefanyika.
End of the Gentile time.
1950 Biblia mpya iliweza kutolewa na ni kwa kuifuta Biblia ya King James. 1975 dunia ingekwisha. Hakuna unabii wao ambao umeweza kutolewa. Na Biblia inasema kwamba nabii wao, ikiwa nabii unabii wake hautatokea na hautafanyika, huyo ni wa uongo. Ati kwa siku za mwisho za wa mataifa. Kuhusu siku za wa mataifa tunapata ni kweli kwamba mwisho wa mataifa yote utaweza kufanyika katika mwaka wa 1914 na haikufanyika kabla siku za 1914 kwamba kanisa ya Kristo itaweza kupewa utukufu. Kwa hivyo basi, kwa nini haikufanyika? Kwa sababu ingekuwa napoteza mke. Ati mwisho wa siku za wa mataifa. Jambo moja kuhusu waabudu mashetani, wanatumia vitu vinavyoitwa subliminal. Ni kitu ambacho unaificha katika picha ili kuonyesha kwamba wewe ni mwabudu mashetani. Wanaitumia katika filamu na wanaitumia katika sauti za filamu, na ni namna ya kimashetani, na wanaweka vitu juu chini. Kwa hivyo unapoenda katika magazeti yao ya hapo awali, utaangalia sura za kimasoni na za kimashetani zimefichwa katika picha. Kwa mfano, huyu malaika aliyesimama katika utamuona ana uso wa kimashetani, na kumwamsha huyu bwana hapa ni kwa namna ya kumwamsha Hiram Abiff katika matambiko ya kimasoni ni mshiko wa simba, na utaona, utaangalia zile vidole vyake, moja imewekwa tofauti. Ukiangalia hii hapa katika Watchtower, ukichukua hapo juu katika mti, utaangalia pale kuna mbuzi. Utaangalia pembe pale, utaangalia mbuzi pale. Ukiangalia huyu bwana pale anashangaza, utakimbadilisha, utaangalia sura yake ya kimashetani. Hebu tuendelee. Huyu ni malaika pale, ameweka kidole chake kando. Angalia katika vifunguo anavyotumia ni ya Kirumi, na utaangalia S katika vidole vyao, katika vichwa vyao. Na hii hapa ina nembo nyingi za kimasoni hapa. Huyu malaika hapa ana nembo nyingi za kimasoni, na huyu hapa kuna kasubliminal pale. Je, unaweza angalia kitu kimefichwa katika nguo ya huyo mwanamke? Hebu tuiweke juu kama tutaangalia kitu. Tazama kwa makini. Lazima uweze kutazama kwa makini kwa sababu sio kitu cha kawaida tu. Kuna watu ambao wanaiona moja kwa moja na wengine hawaitazami kabisa. Huyu kuna sura ya mtu pale. Wengine wanaweza iona pale. Kuna pua pale, kuna nywele pale. Je, hiyo ni sura ya kawaida tu ama ni ya mtu fulani? Angalia sura hiyo. Je, unaweza kuitazama? Unaangalia kuna ndevu pale, kuna pua na kuna nywele. Ni huyu bwana hapa. Yeye ni nani? Huyu ni Zeus. Kwa hivyo wanaweka sura hizi ndani. Je, wangapi wanaweza kuiona? Wengine hawezi kuiona kabisa. Hivyo ndivyo wanavyofanya hawa mabwana. Kwa hivyo unapoenda kwa huyu mwingine hapa, utaangalia katika pembe tatu za kimasoni, utaangalia pale, utaangalia mapentagram na vitu vingi vimefichwa, na watatumia vivuli na kuifanya kwa ujanja, wakisema ati Yesu Kristo wanampa sura nyingine badala ile ya Kimomon. Angalia miguu yake ni ya mbuzi. Kwa hivyo hizi ni subliminal wanazozitumia. Unapotazama hapa utaangalia ma S, ni mambo ya kushangaza. Kwa hivyo dini hii ni dini ambayo iliyoanzishwa na wa Freemason, kwa sababu jambo hapa ni kwamba jinsi ambavyo wana maangamizi wengi ndivyo ambavyo utaweza kuficha makosa yako. Na lengo lao ni nini? Ni kumwondoa uungu wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi yao. Wanafundisha kwa mfano hao wa Jehovah Witness kwamba Yesu Kristo sio Mungu, yeye ni kiumbe aliyeumbwa. Wamormon wanafundisha hivyo, wa Freemason wanafundisha hayo, waabudu mashetani, Islamu inafundisha hivyo, katika Ukatoliki wa ndani wanafundisha hivyo. Kuna mtu anayemchukia Yesu Kristo. Je, unadhani ni nani? Huyu ni Lucifer, huyu ni shetani, na wafanyakazi wake ni papa, na atatumia upapa ili kufikisha lengo lake. Na ningependa kuambia kwamba ni wakati mwafaka dunia sasa iweze kuonyeshwa. Tumeona kwamba ajenda ya New Age ni kuweza kutengeneza vikundi vingi ambavyo vinakataa uungu wa Kristo. Na ili uweze kuteka kila mtu lazima uwaguse wale ambao waendi kanisani, na hawa ni Wabahai huko Haifa, Israel, Juni 2003. Watu milioni, nusu milioni wamewahi kuja katika eneo hili la Bab katika mlima Karmel, yani Bab. Hapa ndipo anapoishi, na Hapa ndipo anapowakilishwa kwa sababu hayuko hapo tena. Ilipofunguliwa kwa umma katika Juni 4 mwaka 2001, huko Mlima Karmeli wameweka hekalu hili, na utaona michoro katika hekalu hili ambayo inaendana nayo. Na imani hii ya Bahai, kuna wanataka umoja wa dini zote, na Teilhard Chardin alisema lazima tuwalete wote pamoja waweze kumkubali Kristo wa kimataifa ambaye anawakidhi wote, uhuru wa kujua ukweli, usawa wa wanawake, elimu na lugha moja duniani, na sayansi na dini, na kuwe na muungano. Ukuu wa mwangaza wa umoja ni kuu na inaweza angaza dunia nzima. Kwa hivyo wanataka kuleta dini zote pamoja chini ya nyota moja, na nyota hiyo sio Mungu wetu. Yaani Golden Dawn huko Israel, utaangalia nembo ya New Age, utaangalia mambo kama hayo, mafundisho ya Kristo, Jachin and Boaz, na utaangalia kukaja Ram, kukaja na Shankara Shiva, na kukaja na kizazi cha samaki, na baadaye tukafika katika Kristo wa kimataifa. Hii ni mafundisho ya wa New Age na inaanza na Jachin na Boaz ambayo ni nguzo za Freemasonry, na Freemason unaongoza mambo haya. Jua linapokuwa, mwezi unapokuwa katika nyumba ya saba, hii ni uamko wa Aquarius, ujuaji na umoja. Uongo hautakuwepo, ni uishi wa dhahabu na ni kuokolewa. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Wimbo huu mnaweza kukumbuka ni wa zamani, ni uongo mtupu na ni mafundisho ya kimashetani. Utaangalia nguzo zile Jachin and Boaz. Biblia haizungumzii hizo nguzo katika mambo haya. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Hizi ni nguzo ambazo tunaweza egesha imani zetu kwayo. Nadhani hiyo ndio kitu ambacho kimebakiwa. Kwa hivyo New Age ina amulets nyingi, vifunguo, ina piramidi, na unajimu, kuna uponyaji, kuna mikono ya mwangaza na vitu vya kindani vya makishetani ambavyo vinaweza kushika akili, yani hekima hii ya zamani. Angalia kitabu kama hivi hapa, angalia kwa makini. Unaona hii kitabu Enochian ni kitabu cha kiapokrifa ambayo Wakatoliki wanafundisha kwamba ikubalike. Kuna macho ya kuona, kuna uchawi, uchawi mzuri au uchawi wa giza. Unajua kwamba pale Uingereza unaweza kujifunza degree ya uchawi na serikali itakulipia. Unaweza kuwa mchawi na unaweza chagua kuwa mchawi mweusi au mchawi mweupe, haijalishi. Unapokuwa katika mduara huo wa kichawi, mchawi anasema mambo haya: mkuu wa ulimwengu, hebu timiza matakwa yangu na kuita kwa jina ya nguvu ya Illuminati wa mbingu. Hebu njoo kwangu jinsi ambavyo ninavyoita nguvu zote za giza. Nadhani kwamba Biblia imesema tupigane nazo, lakini huyu anawakaribisha. Uje kwangu kwa amani kupitia yule mkuu Illuminati, uweze kunitumikia na kunionyesha mambo mengi katika nchi, ujuzi wa mema na mabaya, na sheria ya asili na uchawi. Hivi ndivyo wachawi wanavyosema. Unaangalia lugha inayotumika hapo, kuna wema na ubaya na mambo haya. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:10, usipatikane miongoni mwetu yeyote afanyaye mwana wake au binti kupita katika moto au kuwa mchawi au kuwa mmoja wa wale awazungumzao na waliokufa.
Kwa sababu wanaofanya mambo haya ni uchukizo mbele ya Mungu, na kwa sababu ya mambo machukizo haya Bwana amewaondosha mbele zenu. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Sauti kutoka mbinguni na mambo mengine. Hebu tuangalie watu hawa wakuu ambao wanazungumza na mizimu. Kuna huyu anaitwa Virginia Esin, anasema kwamba Yesu anazungumza kupitia kwake. Anasema kwamba kifo ni kitu ambacho kimetengenezwa na binadamu, sio Mungu. Wanafundisha kwamba hakuna kifo. Hapa ni kitabu cha wa New Age kwamba The Life of Death, yani uzima wa kufa, na kitabu kingine hapa kwamba huwezi kufa, wakiwa na nembo ya Shamash pale juu kwamba huwezi kufa. Hii ni lugha ya nani? Ya Mungu ama ya Shetani? Mhubiri 9:5-6 inasema kwa sababu walioishi wanajua kwamba watakufa, lakini waliokufa hawajui chochote ama hawana chochote katika ulimwengu huu, kwa sababu fikra zao zimesahaulika na upendo wao na chochote chao kimeweza kupotea, na hawajui chochote kinachofanyika katika chini ya jua. Unapokufa basi akili yako inakwisha. Lakini watu hawa wanazungumza nao Taurus, kuna alchemy, kuna ua pale ambayo inawakilisha shetani. Wanatumia nembo hizo hizo, wanatumia nguzo. Utaangalia mwezi nusu na inafanana na kuzaliwa kwa Mungu jua na kifo chake, na ikiwa kwa namna ya mkate ni inakuwa Eucharist, na kuna Apollo pale, lakini wakaweza kutoa ile ya Maria. Kwa hivyo jua, nyota, mwezi ni ibada za kipagani. Mwingine anaitwa Jesse Nurse aliyetoka New York. Huyu ni maarufu sana katika ulimwengu wa sasa. Anazungumza na roho ya Ramtha na wateja wake ni waigizaji wakuu. Ni mwanamke mrembo sana. Na hapa angalia nembo ya Freemason pale, na utaangalia kwamba ni ya pembe tatu na mambo haya. Ramtha akiweza kuzungumza na Jezi 9. Kupitia historia yote tumejaribu katika njia nyingi kuwakumbusha kwamba kuhusu ukuu wenu, nguvu zenu na umilele wenu. Tumekuwa kama wafalme, kama Kristo, kama wanafunzi, walimu na kitu chochote ambacho kinasaidia ujuzi kuwepo. Na kwa wakati mwingine tumeweza kuingilia kati mambo yenu ili msiweze kuangamia, ili mzidi kuwepo na kupata furaha. Mambo ya kushangaza. Kumbuka kwamba Mormons wanafundisha kwamba tulitenda dhambi ili tuweze kuwa na furaha. Huyu ni Jesse Knight. Tutapunguza sauti ili tuweze kuonyesha tu kwa muda mfupi picha yake akiweza kuzungumza na mmoja hapa. Hapa anazungumza jinsi alikutana na Ramtha, na anasema kwamba Ramtha alimtokea kama yeye aliyeng'aa, kama mtu alinachukua mwanga fulani na kurusha mbele, na alipomuona akamwambia, wewe ni nani? Unapendeza mno. Na akamwambia kwamba mimi ni Ramtha, nimekuja ili nikusaidie kutokana na mambo haya. Mambo ya kushangaza. Hapa kuna ya kushangaza pia. Hebu azungumze yeye mwenyewe. Hautasikia sauti kizuri, lakini hebu tusikie anasema yenyewe.
We cannot become near to God in giving our power away to a concept that there was only one Son of God, for it begs the question, then who are you?
Hauwezi kuja karibu na Mungu ikiwa utapeana nguvu zako kwa dhana kwamba kuna mwana wa Mungu mmoja tu, kwa sababu kuna swali ambalo linakuja kwamba wewe ni nani? Kwa hivyo hapa hatuwezi kujipeana katika dhana kwamba kuna mwana wa Mungu mmoja, kwa sababu kuna swali linaloibuka kwamba wewe ni nani. Je, inamaanisha nini kwamba nyinyi pia ni Mungu? Hebu tumuulize atuambie imani yake ni nini. Hebu tusikie anachokisema. Hebu sikia kwa umakini.
What is the good news?
Je, Injili ni nini?
The good news is the thing that the church calls blasphemous, that the only way we could explain common people to be divine is that they were God.
Injili ni kwamba kanisa imeweza kuitia kama ni machukizo, yani kuambia watu kwamba ni Mungu, na ni fundisho ambayo waliweza kukataza watu wasiwe naye.
And it's the one teaching they forbade anyone to have. There is only one place that God is explained in his most extraordinary and simple concept
Kuna njia moja, kuna sehemu moja ambapo Mungu anaweza kuelezwa kwa namna ya kipekee Na ni kwamba kanisa ambayo imekuwa ni adui wa kanisa inayoitwa sayansi. Hapa kuna sauti kubwa unayosikia pale. Kwa hivyo hawataki ujue nini? Kwamba wewe ni Mungu. Kanisa haitaki kujua kwamba wewe ni Mungu. Lakini adui wa kanisa ambaye ni sayansi, lakini ni kwamba sayansi inaweza kuharibu kanisa. Je, sayansi inafanya kazi hiyo? Ndiyo, inafanya kazi hiyo. Yaani sayansi ya uongo, mafundisho ya kushangaza. Kwa hivyo kuna wakati wanatumia madawa ya kulevya ili kufika upande ule mwingine. Hapa utaangalia madawa haya, utaangalia hii inaitwa malaika aliyeanguka, na kuna hii nyingine inaitwa Jesus No, ya kwamba Yesu hayupo. Na utaweza kuweka maisha yako ya kiroho kutumia madawa ya kulevya. Na unapokunywa madawa haya ya kulevya kama vile ikimvinyo wa Red Bull ambaye inakupa mabawa, iko na caffeine nyingi, hiyo basi ikakupeleka katika mambo hayo. New Age inafundisha kwamba jinsi ambavyo unaweza kuwa Mungu ili kuweza kuongoza wengine, na katika biashara wanafanya hivyo. Angalia huyo bwana anapita katika makaa, na inafanyika katika Uhindu, ambaye inakufundisha kuwa Mungu na kuweza kupata matokeo kupitia kutenda kazi wema. Na unaweza mtazama mtu na kumfanya kitu anachotaka. Na kuna bwana mdogo aliyenijia akaniambia kwamba utanifanyia chochote ninachotaka, lakini nilimjibu kwamba hautafanya chochote ambayo Mungu wangu hajakuruhusu. Ellen Schucman alianza kusikia sauti fulani ambayo iliweza kumwambia mambo, na iliweza kuendelea kwa miaka 7, miezi 3 ambayo ilianza kabla ya kuandika. Anaandika kitabu. Kwa nini mimi? Kwa sababu nataka kujua mimi na kunitumikia ili niingie katika maisha yako. Kwa hivyo ujumbe ule ukazidi kuendelea na akaandika ambayo roho huyu alimwambia. Ati Yesu Kristo anasema nini cha kwanza? Kwamba hakuna haja ya kusaidiwa ili kuingia mbinguni kwa sababu haujawahi ondoka. Je, unaona ushambulizi kwa uungu wa Kristo na kifo chake msalabani kama mwokozi pekee? Hii ni vita vikuu. Na baadaye kukaja na vitu vingine kwamba mimi sio mwili, niko huru, kwamba Mungu aliniumba, kwamba mimi naishi milele, kwamba na unapopitia mafundisho haya kwamba uchungu ni mambo yangu peke yangu, si ya Mungu, naita jina la Mungu na jina langu peke, hii ni kufuru, kwamba hakuna kifo kwa sababu mwana wa Mungu ni kama baba. Mambo haya ya kuudhi kabisa. Hakuna kitu ninachofanya ambacho inabadilisha upendo wa milele. Hebu sahau kuhusu dhambi na hatia. Biblia inasema nini? Kwa sababu ya dhambi ndio Yesu Kristo alikuja ili atufie msalabani. Kwa hivyo ikiwa tutasahau mambo haya, kwa hivyo basi utaendelea jinsi ulivyo. Usayansi unatufundisha kuwa wazi, na ni njia tu ya kisayansi ya ki New Age ambayo unajiweka katika mashini na kuingia katika maisha yako, na baadaye ikakutikisa unaposema uongo, na baadaye wakakuosha. Ni namna nyingine ya kutubu, na baadaye unatembea kama Mungu anasema hivyo. Kuna uchawi. Dini ya dunia ni namna ya uungu, yaani njoo kwangu na mimi nitakujia kwako, na kuna viwango. Na dini hii ya dunia itakuwa ni ya kuleta watu pamoja. Kwa hivyo tunapoenda katika mafundisho ya wa New Age, na Biblia inasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini wa New Age wanasema Yesu alikuwa ni Bwana tu. Biblia inasema kwamba tumeokolewa kwa neema, lakini wanasema tunapitia kutenda kwetu. Biblia inasema Yesu ndiyo njia pekee, lakini New Age inasema kwamba Kristo yumo ndani. Biblia inasema kwamba Lucifer ni shetani, lakini New Age inasema kwamba Lucifer ni mwana wa Mungu. Biblia inasema muabudu Mungu, lakini wale wanasema abudu aliasili. Biblia inasema kwamba binadamu aliumbwa, lakini wale wengine wanakataa.
Biblia inasema kwamba Mungu sio sehemu ya uumbaji, lakini wa New Age wanasema yeye ni sehemu ya uumbaji. Wanasemanga saa zingine ni pantheism kwa sababu wanataka shetani aweko pale. Biblia inafundisha kuhusu kufufuliwa na Biblia upande ule mwingine unakataa. Biblia inasema kwamba neno ni kweli, lakini upande ule mwingine unakataa. Na Biblia inasema kwamba subiri Kristo, lakini wale wanasema subiri Maitreya. Biblia inasema kwamba toka katika dhambi, na wale wanasema hapana, hamna dhambi. Biblia inasema tunakuwa kama Kristo kupitia utakaso, lakini New Age inasema kwamba una nguvu ndani. Huyu Mama Teresa ambaye alikuwa ni mwanachama wa New Age alisema kwamba napenda kubadilika, sidhani unafikiria nini, nimekuja pamoja na Mungu na tunamkubali. Tunakuwa Wahindu wazuri, tunakuwa Waislamu wazuri au Wakatoliki wazuri, haijalishi. Je, njia gani nitatumia? Mimi wazi ni Mkatoliki, inawezekana wewe ni Mhindu na mwingine ni Mbudi, kulingana na fikra ya Mungu. Kitu ambacho Mungu alicho akilini mwenu ndio lazima mkikubali. Je, fundisho hili ni la Biblia? Hapana. Fundisho hili ni la joka, sio ya Biblia. Kwa hivyo kasisi wa Kikatoliki alikuwa Mbuddhist na alikuwa Mbuddha. Lazima tuunganishe mambo haya yote. Hiyo ndiyo mada ya ukuu. Kwa hivyo hapo utapanda wa France, ma Francis, na katika kanisa la Uingereza Dalai Lama, kila mtu anakuja pamoja. Na katika Umoja wa Mataifa wa Imani walikuwa tayari kusukuma milima na waliweza kuweza kujifunza ecumenism, na waliweza kuanza mambo haya ya miungano, wakawa na Umoja wa Mataifa wa Imani. Tutaweza kufundisha mambo haya. Ubudhi unafundisha kwamba kuna uungu ndani, kuwa kama Mungu, na inafundisha kuzaliwa tena. Katika Ubudha ni Ubudhi ni kitengo kidogo cha Wahindu. Huyu ni Dalai Lama ambaye ni lama wa sasa, na anapokufa siku moja wanataka mrithi, na hawezi subiri lama aweze kuzaliwa tena kwa mwana na baadaye aweze kuwa. Kwa hivyo watahitaji kiongozi. Kwa hivyo huyu wanayemsubiri amekwisha zaliwa, huyu ni Dalai Lama mwingine. Kwa hivyo roho wa Dalai Lama inaruka kati ya hawa wawili. Ni fundisho ya kijinga sana na watu wanaikubali, na pia wanamuita mfalme binadamu, mfalme Mungu, wanamuita ati Mungu mfalme, kwamba huyu bwana anamsujudia Papa. Na Ubudhi na Ukatoliki unafanana. Njia kufikia Nirvana ni kujitakasa, na kuna mambo ya kushangaza. Na sasa hivi duniani kuna watu wengi ambao wanajiita Mungu binadamu. Wako hapa. Huyu ni mmoja wao, Rushira Avatar Adida Shamraj. Huyu anaitwa Mungu, yuko hapa na ana wanawake wengi wanaomzunguka, na utamuona amepigwa picha hapa na hapa. Anaingia katika chumba na kila mtu anaanguka chini. Ghafla mlango ulifunguliwa na mtu mwenye kung'aa sana akaingia. Huyu ndiye niliyekuwa namsubiri. Anasema nini? Anasema sio tu kuweza kutoka katika uchungu, lazima tujue kwamba hakuna kuteseka. Mimi ni avatar wanga anayeng'aa, na sio tu kujitoa katika kuteseka, ni kupitia furaha na kupenda na kunipenda mimi. Na ni sharti ili uwe ndani yangu lazima unipende mimi. Sitaki kumpenda huyu bwana mnene huyu. Poleni, sitaki kuwa mkali kwa jambo hili. Kuna wale wanaoamini kwamba ni Mungu. Huyu ni Amrita Ananda Mai ama ni jina lake tu la mtaani. Na je, unadhani watu hawa ni wadogo tu mtaani? Hapana. Hawa ni wakuu wa Umoja wa Mataifa. Hapa aliweza kupokea zawadi katika kongamano ya wanawake pale Geneva, na alikuwa ni mnenaji mkuu katika Umoja wa Mataifa. Unaweza muabudu, yeye ni Mungu.
Ama anasema katika Umoja wa Mataifa kuna ukweli mmoja ambao umekuwepo katika hali asili na ndani yetu. Hii inaitwa nini? Hii inaitwa ibada ya hali asili. Wote ni ukweli fulani, na ni kukubali ukweli katika maisha yetu na kuweza kuelewa kwamba kuna uzuri katika utofauti. Tunapofanya kazi kama familia moja, licha ya sehemu tuliyotoka, tutakuwa na amani na machafuko yatakwisha. Hivyo ndivyo Biblia inataka kusikia, lakini sio sawasawa na Biblia. Huyu ni Avatar Meher Baba. Sikia majina yao, wanaitwa Bab, Bab, Bab. Bab inamaanisha nini? Unakumbuka? Inamaanisha mlango. Inamaanisha, kwa mfano Bab El inamaanisha kufikia Mungu. Hii ni Ubabiloni. Huyu ni Dalai Lama ambaye ni Mungu binadamu. Huyu hapa ndiyo mwanzilishi wa kanisa la Hare Krishna, anaitwa ati Mungu wa neema. Jina lake ni gumu, ni Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Jina lake gumu sana, na hii ni makanisa yake, unaweza ingia pale. Anakaa katika madhabahu na watu wengi wanatembea karibu naye na kumwabudu huyu Mungu ati anaitwa binadamu. Na katika michoro yao utapata 12 wakimzunguka mmoja, 12 wakimzunguka mmoja, na hapa 12, hawa ni mabikira 12 wanamwiga Yesu katika kila mambo. Yesu alikuwa na mitume 12 na kulikuwa na makabila 12 ikimzunguka Mungu, na huyu hapa anamuiga Mungu na hawezi kufanya vema kuliko Mungu. Na ili uwe Mhare Krishna lazima uwe maskini, licha kwamba kuna matajiri ambao wamejiunga nao. Huyu ndiye Sai Baba wa kwanza na baadaye akafa, lakini usijali, aliweza kuzaliwa tena. Na huyu ni Swami Dhirendra, na marais wengi na wakuu wa Indi wana Indira Gandhi kwa mfano. Huyu alikuwa ni guru wake binafsi, alikuwa ni mungu wa kujenga misuli. Na baadaye kuna huyu mtakatifu anayeitwa Maharishi Mahesh Yogi. Utakatifu huu ni mchafu sana kwa mambo ambayo anayasema, utashangaa. Katika akili yake ni mauaji tu ndiyo yapo. Kulikuwako na huduma ya spesheli katika Umoja wa Mataifa, na dini hii ya Bahai Faith inawakilishwa sana katika Umoja wa Mataifa, ina watu 800. Katika makanisa yote ina uwakilishi mkuu. Je, nani anawaongoza katika nyuma ya pazia? Huyu ndiye mwanzilishi. Nashangaa kwamba iliweza kuanzia katika mwaka huo wa 1844. Tarehe hii inazidi kuja tu kwa namna ya kushangaza. Na katika mwaka huu ni Baha'u'llah ndiye anayeunganisha imani ambayo ilianzishwa na Babu. Na kuna milango mingi ya kufika mbinguni hapa. Na huyo ni mwana wake. Huyu ndiye Sai Baba aliyezaliwa, ule Bab wa kwanza. Kwa hivi tuna Sri Sathya Sai Baba Ashram Puttaparthi, na anajiita Mungu mkuu. Mi hili linaniudhi, kwa hivyo lazima nijizuie. Na hapa anatokea na ua lake, na anakuja na gari lake la dhahabu, na yuko katika madhabahu yake ambayo dini zote za kisasa zimekuja pamoja. Kumekuwako na mambo mengi kuhusu huyu bwana, inachosha. Hebu tusizungumze mambo hayo kumhusu. Na huyu mtu ni Mungu na watu wengi duniani wanamwabudu. Kuna huyu Mjerumani hapa ameweza kuketi mbele ya madhabahu ya Sai Baba. Saa zingine huwa nashangaa na taifa langu hili la kuzaliwa. Ningependa kuwagusa hawa watu na kuwauliza, je, mmesahau matengenezo? Je, umesahau mambo ambayo watu walikuwa tayari kufa kwa ajili kwamba Yesu Kristo ndiyo kitu cha kipekee na katika dini yetu, na unamchukua mtu huyu mwenye sura mbovu na kumwabudu na kumfanya kama Mungu, ni jambo la kuudhi sana. Je, nani anayeongoza dini hizi? Majesuit wa Swami. Swami hawa ni majesuit. Hawa kuna waswami wa Kijesuit na wameweza kuvaa katika namna ya Kilingayat, na utawaona hapa kama maswami na pale utaona kama Wajesuit. Kwa sababu katika dini ya Kijesuit unaweza kuwa chochote kwa ajili ya watu na uweze kuongoza kila kitu. Huyu aliweza kufa, anaitwa Bhagwan Shree Rajneesh, anaitwa Osho. Huyu ni Mungu binadamu na watu wanamwabudu. Alikuwa na magari ya dhamani mno na watu waliweza kushangaa. Hebu sikia wanachokisema. Nimekutana na Bhagwan na alikuwa pale. Sio mtu tu, ni yeye. Bhagwan ni bwana wangu na nampenda. Nampenda sana, hivyo ndivyo ningependa kusema. Ana magari ya dhamani sana na anaabudiwa. Anaabudiwa na wafuasi wake. Inashangaza sana kwamba jinsi ambavyo wanamwabudu binadamu anayejisema kwamba ni Mungu na jinsi ambavyo wanamtumikia na kufuata sheria zake kama kuvaa shanga zake au kuvaa nguo nyekundu au kubadilisha majina yao kwenda kwa ya Kihindi. Yaani upendo wake ambao wanaosema kwamba ati huyu bwana ni Mungu. Guru anapendwa sana. Guru huyu ati ni Mungu na ni Bwana na ni Mwokozi, ati ni mkuu kuliko Mungu. Niliweza kupendezwa na jinsi ambavyo wanaabudu na jinsi ambavyo wanaleta matoleo mengi, na baada ni si kupendezwa tu na mateso yao. Wanaomfuata wanasema kwamba ana upendo mwingi sana, lakini kwa ukweli huyu bwana ananyonya tu mali zao. Ati tunataka kuwa na ule ukweli wa huyu bwana na jinsi upendo wake alio nao mwingi, na kwamba atuweze kutusaidia kupata upendo wetu. Hizi ni picha zake, na hapa watu wanaimba wakimtaja Sai Baba, na wengi wanaotoka katika familia zilizovunjika na watu walioteswa ndio wafuasi wake. Na hao maguru ni matajiri sana na wanataka wazungu kuliko Wahindi kwa sababu wana pesa nyingi kutoka kwa wazungu. Wana majunga makubwa na wana walinzi wenye bunduki na wanaishi katika hoteli kubwa kubwa na mandege zao binafsi. Wana helikopta na magari ya kifahari mno. Sijui kama umepata hili. Je, au kuona jinsi watu wanaabudu hawa binadamu? Na huu ni mmoja wao tu, wachana na wengine. Huyu ni Kim Wilder, mmoja wao anasema kwamba Mungu wa Wahindi ambaye ni mke wa Shiva ni mfano wa Mungu mama, ambayo Mungu huyu wa kizamani, ambayo ndio kafara halisi, sio mbadilisho wa damu. Wanamchukia Kristo. Anguko ilikuwa ni ya mageuzi tu na ukuaji. Jambo la kushangaza, kwa kukula kutoka katika mti wa wema na mabaya, hawakujua tu watakufa, lakini walitaka kutoka Edeni ili kuanza maisha yao. Hawakutupa kutoka katika shamba hili, bado walikuwa na kuondoka. Na kwa sababu ya mambo haya lazima tumshukuru Hawa na tusimlaumu, sawa sawa na wengine wanavyofundisha.
Kitabu hiki ni Kuja kwa Kristo wa Kimataifa. Huyu alikuwa ni Mkatoliki aliyekuwa mwepiskopo, na haijalishi alitoka wapi. Ni kuhusu utii na kuhusu utakatifu wa mambo mengi ya viumbe na vitu vingine. Ni ibada ya hali ya asili. Je, ni nani atakataa kwamba yeye atakufa na kwamba sisi ni sura ya Mungu mkuu? Na ni binadamu tu ndio wanaokataa uungu wao na wanakataa Kristo wa kimataifa. Huyu ni Mkatoliki anayesema haya. Ikiwa lengo langu ni kweli, ni kwamba tuachane na Yesu huyu wa historia na tumtafute Kristo wa kimataifa, na hivyo lazima hii itatoa mbali dini mbovu ambayo inaitwa ufundamentalism au Christophanism. Je, nani aliyesema kwamba hawa ni wafashisti wa Kikristo? Kwamba yeyote anayeamini kwa Biblia ni mfashisti, na hivyo ukimwamini Kristo huyu mwingine basi uko bora. Kwa hivyo anasema kwamba tunahitaji mkutano mwingine wa muungano ambaye itakuwa na muungano kwa ndani, na tutaita dini zote pamoja. Usidhani kwamba huyu bwana ni mdogo, yeye ni mkuu sana katika mambo haya. Je, huyu Kristo atafanya nini? Atasema tutabadilisha mila zetu na atatupeleka katika ngono ya ndani. Hii ni mambo ya kushangaza. Na atafanya nini? Eucharist, kutakuwa na ngono ya ndani. Hii ni dini ya ngono ya zamani. Na jambo lingine la wa New Age ni kuwatayarisha watu kuja kwa Kristo wa kimataifa. Na lazima akili za watu ziweze kuelekezwa katika uchawi. Ndio maana vitabu kama Harry Potter vimekuja. Angalia mikono yake ya Mary Grand Prix. Na huyu ndiye anayechora michoro ya filamu na anafanya kazi nyingi katika mambo hayo. Je, unajua kwamba majina yanayotumika katika kitabu hii ni majina ya kichawi, na kwamba anatumia namna ya kijanja ya kuweza kubadilisha maneno. Kwa mfano, anasema katika mhusika mmoja anaitwa Blavatsky kulika kumuita Blavatsky. Kwa hivyo hii ni ibada ya mashetani katika usayansi, na anasema kwamba ati ina mafundisho ya kishetani. Na mmoja wa anayemuunga mkono sana ni Christian Today, ambaye ilikuwa ni gazeti la Billy Graham, na kwamba anasema kwamba ina mafundisho ya kusaidiana, kwamba ati sio mafundisho mabaya katika dunia hii. Inashangaza mno. Je, New Age kazi yake ni nini? Ati inatupa ndoto, inatuleta uchawi, kuleta mambo ya kutoa kafara binadamu na mambo ya kuudhi mno. Hivyo ndivyo wanavyotanga. Je, watafanya hivyo? Lazima wataleta mambo haya kwa mambo ya kupendeza, na wataleta imani mpya, wataandika historia tena, wataingiza wanafunzi katika mambo haya, watatumia mambo fulani kujibu mambo fulani. Walioingizwa ndani walikuwa wanaonekana hivi. Kuna Venetian hapo, huyu anaitwa Hilarion, huyu anaitwa Mtakatifu Paulo. Hapa ni Serapis ambaye inamaanisha waserafimi kwa namna ya. Na huyu ni Yesu hapa wanasema, ambaye anasema kwamba aliongozwa na Kristo. Hawa viongozi wengine wanajiongoza wenyewe, lakini kufikia kwa Kristo ati yeye ndiye anaongozwa. Unajua jinsi walibadilisha Biblia na kusema badala ya kusema roho wanasema roho ya Yesu, kwamba ati Yesu Kristo aliongozwa na mtu mwingine. Na huyu ndio mkubwa na Maitreya ndio huyu hapa sasa, na ambaye anasubiriwa na kila mtu na anasubiriwa kwa dini zote ulimwenguni. Mtu aliyemtumia sana katika ulimwengu hapa ni Benjamin Creme. Benjamin Creme ni mwigizaji wa Kiingereza na amekuwa ndiye Mwendekezaji mkubwa wa Maitreya alizaliwa huko Glasgow na alianza kujifunza sanaa na baadaye akawa mchoraji mkuu kwa wakati wetu. Ukienda katika tovuti yake ina mambo mengi.
Very, very interesting.
Jina lake ni Share International.
And of course it has many
Na huyu bwana ni Mkatoliki kwa sababu ana nukuu sana Wakatoliki. Katika kitabu chake Reappearance of the Christ and the Masters of Wisdom, katika kikundi chake hiyo waliweza kuweza kutoa matangazo kwamba Kristo yuko hapa, na akasema kwamba katika makanisa ya Makristo na Ufreemason itaweza kuwaingiza watu katika dini hii. Kwa hivyo makanisa yatafanya kazi pamoja. Hebu waambie rafiki zako mambo hayo kwamba Maitreya ambaye ni ndugu yao amekuja. Hebu tuangalie filamu hii tusikie anasema nini. Habari ya jioni rafiki zangu. Hivi karibuni mtaniona. Ili kufuata akili zangu, mimi nitakuja. Nimekaribia. Mwalimu huyu ameweza kuishi pale Uingereza tangia miaka ya 90. Miaka 500 iliyopita walitoa unabii kwamba Buddha mkuu atakuja, anaitwa Maitreya, ambaye atawaambia binadamu kubadilisha namna yao ya ustaarabu na kuelekeza katika kweli. Na hiyo ndio Maitreya anachokifanya. Hapa wanaomba na wanajifunza jinsi ya kufanya omba yao. Ni kutoka pale Asia na anaishi pale kama mtu wa kawaida, na hakuna watu wengi wanaomjua. Na kila kitu ninachosikia ananifundisha mimi, na anaweza hata kutibu. Ana namna ya gari kama upepo. Aliniambia niweze kufanya mambo fulani na nikatenda, na akataka kuniambia mambo mengi ambayo niyarudia. Usiku moja nilipokutana naye, nilisikia sauti ya Maitreya na akaniambia wazi kwamba mimi nitakuja, kwamba itakuwa jambo la kushangaza ambayo binadamu hawajawahi ona. Na hivyo lazima tukubali mafundisho yake au kuharibu maisha. Na ugomvi ambayo tuko nayo sana katika dunia ya kwanza na dunia ya pili na mambo kama hayo yataleta vita vya tatu vya dunia na itaharibu dunia nzima. Na lazima tufanye uchaguzi, lazima tumkubali na aweze tumuone katika redio, na itakuwa ni kitu ambacho watu hawajawahi kiona. Wataona sura yake katika televisheni utakapokuwa, na hata zungumza, hata sema chochote, lakini akili zake, yani mafundisho yake yataingia tu moja kwa moja katika akili za watu, na ataingia katika namna ya kutokuelewa katika akili. Hebu ona mwanga ambayo inaingia katika siku za usoni, inayoingia milele, na hakuna yeyote atakaye umia. Je, sauti hii inapendeza? Ati ona ambayo inawaingiza katika siku za usoni za umilele wetu. Ni sauti ya namna gani? Kwamba ataonekana katika televisheni, azungumze na watu tu kwa namna ya siri, na kila mtu atajua kwamba lazima amfuate labda, na watu lazima waanze kushiriki ule utajiri. Mambo mengi ambayo tumezungumzia. Na hii ni mafundisho ya Kikatoliki ambayo inafundishwa katika namna ya New Age.
The reappearance of the
Hapa utaona Maitreya kazi yake na mambo haya yote.
Katika mwaka huu wa 1977 aliulizwa, je, una kitu kusema kuhusu Baba Mtakatifu wa Rumi, kwamba Yesu Kristo atachukua kiti cha Rumi na kitu hii ni karibu sana. Na katika 1979 kwamba kufa kwa John Paul wa sita na kufa kwa John Paul wa pili na mwezi mmoja, na inawezekana kwamba huyu John Paul atakuwa wa mwisho.
Same as the Marian equivalent.
Akizungumza anasema kwamba sheria ya Mungu mimi ndimi. Kazi ya Maitreya itakuwa kuleta amani, kuleta mfumo mpya na kutoa uogo. Atatengeneza miji yetu iwe ya kupendeza na ataweza kutengeneza hekima fulani, na ataleta chakula cha kutosha, ataleta nyumba za kutosha, na asemi kwamba itakuwa ni ya kushiriki, na ataleta uwiano, na anasema kwamba Mungu katika binadamu atang'aa na ndani yenu kuna Mungu. Je, hii ni lugha ya Mungu ama lugha ya shetani? Ni shetani tu. Je, anasema nini? Kwamba theolojia ni jambo la kupoteza muda. Chukua ukweli ule wa kupenda. Hawapendi Biblia. Anasema kwamba lazima ukubali uelewa huu, na ukishikilia kila neno la Biblia na kuweza kuzungumzia, utapoteza neno la Mungu. Anazungumzia kuhusu Kristo, anazungumzia viwango, na anazungumzia kuhusu wakati huyu Kristo atatokea. Lazima ukubali masuala haya. Shetani anasema anakuja hivi karibuni, na unapohubiria watu kwamba Yesu Kristo anakuja hivi karibuni, watu wanasema hapana, watu wanakukejeli. Na hii ndiyo kumuita kwake. Bila kushiriki, bila haki hakutakuwa na amani, bila amani hakutakuwa na siku za usoni. Na baadaye kukatokea na baadaye akaweza kutokea pale Nairobi katika mwaka wa 1988, na CNN ikaweza kumpiga picha. Nakumbuka kwamba yeye aliye mwenye CNN alikuwa Mfrimasoni, na baadaye akatokea, na hii ndio nembo yake. Nembo yake ni kishetani, kuna maswastikas, kuna nyota pale, kuna misalaba. Na jinsi alivyotokea katika mwaka huyu, akaweza kuponya wengi, na wengi wakamwabudu mbele yake, na wakamwabudu kama Mungu. Na CNN ikasema kwamba akaweza kuenda katika mawingu kwa namna ya kiajabu, na baadaye akatokea katika televisheni na katika maeneo mengine, na huko Australia Yesu atokea katika TV za Marekani, na wengi walisema walimuona. Na katika mwaka huu alitokea katika Cyprus, Argentina, Mexico, dunia nzima, Canada, hata tarehe 1 Machi Melo huko Oregon. Na akatokea katika mwaka wa 1999, akatokea Croatia pale, akatokea huko China, Poland, na hata katika Waislamu wengi 150, 500 waliomwona. Na katika nchi ya Uturuki akatokea katika Ukristo, na Morocco pia alitokea, na pale mwaka 2001 akatokea katika nchi ya China na nchi nyingi hizo. Katika nchi ya Mexico alitokea katika uwanja wa michezo na wetu wengi 35,000 wakamwabudu. Hapa ni idadi ya waliomwabudu. Na katika mwaka wa 2002 akatokea huko Paraguay na watu 200,000 walimwona. Na Share International haina habari tena kutokea kwake baada ya siku hii. Kuja kwa Kristo tutaweza kuzungumzia, itakuwa ni kwa nguvu na utukufu mkuu, na atakuja kwa mawingu na kuja kuweza kuadhibu waliokataa na kuwaokoa watu wa Mungu, na atakuja na malaika zake na macho yote yatamuona na kutakuwa na ufufuo. Yesu atakuja na kila jicho litamuona.
Hata kuja na kuonekana katika televisheni ili kuingia katika akili zenu bila kujua. Hakuna kitu kama hiyo katika Biblia. Hiyo ni huyu ule mwongo, lakini Yesu Kristo atakuja na malaika zake na kila mtu atamuona. Ufunuo 22:20 nasema, yeye anayesema mambo haya anasema, naja hakika. Amina, njoo Bwana Yesu Kristo. Natumaini kwamba dunia itaweza kuonywa ili wasikubali uongo wa Mesii huyu wa kijanja, huyu anayejifanya kama Mungu, na wanaishi maisha ya uzinifu mkubwa, wanaishi katika raha na mambo haya mabaya na kuendekeza mambo haya. Naomba kwamba dunia iweze kuonywa kwamba mambo haya yatafika kikomo na kwamba Kristo atarudi na kutupeleka mbinguni. Asanteni ndugu wapendwa, na muwe na jioni njema.